Jumla ya kesi 928 za makosa ya udhalilishaji zimeripotiwa kuanzia Januari hadi Septemba 2021 kwa mujibu wa ripoti ya mtakwimu mkuu wa serikali, na kesi hizo bado hazijafika mahakamani. Akiwasilisha ripoti inayohusu masuala ya udhalilishaji za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar TAMWA, Dr. Mzuri Issa amesema bado kuna kazi kubwa ya kukabiliana na vitendo vya udhalilishaji kwani bado vinazidi kuongezeka katika jamii.
Habari za mawio zinatosha kila siku, kabakwa, kapelekwa wapi, kambaka ana miaka 2, 3, 5. Kwa kweli hiyo imekuwa ndio habari hasa. Juzi juzi nasikia kipindi cha mawio mimi tulikifuatilia, wanasema ilikuwa kipindi kizima ni watoto wamebakwa mawatu, isipokuwa habari mbili tu ndio ilikuwa sio za ubakaji. Kwa hiyo unaweza ukaona ukubwa wa tatizo. Na tuliangalia pia kwa mwenendo wa matokeo kupitia polisi, na tuliona kwamba kuanzia mwezi Januari hadi Septemba mwaka huu kulikuwa kuna malalamiko 928 yaliripotiwa, na hii ilitoka kwa mujibu wa taarifa ya mtakwimu mkuu wa serikali. Kwa hiyo unaweza kuona matukio 928 na mengi yao haya ni hayo ya udhalilishaji, ubakaji na kunajisi. Na pia kuna wanawake na watoto 21 kwetu sisi ambao hawa kwa muda mrefu wameweza kuuliwa. Na mbaya zaidi inayotusikitisha, kesi hizi nyingi hazijafika mahakamani. Mpaka dakika ya mwisho tumeangalia zilikuwepo kama 4. Sasa ni vitu ambavyo kwa kweli tukikaa tujitafakari tena, tunakwamia wapi? Kwa nini mtu anauliwa hivi na tuna polisi nzima, tuna na Interpol haiwezi ikachunguza ikawapata wakosaji ili ikachukuliwa hatua madhubuti na vikaweza kusimamishwa hivi vitendo.
Aidha, Dr. Mzuri ameiomba serikali kuandaa mazingira rafiki kwa watoto wanaofanyiwa udhalilishaji wanapokwenda kutoa ushahidi mahakamani.
Na hapa tunazungumzia sasa sheria ya ushahidi ya 2016 ambayo imetoa room kwa kuwa na ushahidi wa elektroniki. Na hii ni kwa sababu hasa ya kumlinda mtoto kuweza kutoa ushahidi mwanzo mwisho, kwamba mtoto asiwe anahojiwa mara nyingi kutoa ushahidi. Wenzetu kwa miaka mingi wameondokana nayo haya. Mtoto in case kama atatokezea bahati mbaya atabakwa, basi ahojiwe mara moja, tena ahojiwe na mtu wa saikolojia, ni mtaalamu wa kisaikolojia, anamhoji, anakaa chumba hichi, anamrekodi kila kitu, na huku vyumba vingine wale wanahusika wanauliza maswali kupitia kwake yeye. Kwa hiyo kama ni hakimu, kama ni DPP, kama ni polisi, kama nini, wanauliza maswali kupitia kule. Mtoto yeye hawaoni wale na wala hawajui. Kwa hiyo pale kaekewa mazingira mazuri ya kuwa anazungumza na yeye anaona anamjibu yule, kumbe yule anajibu pia maswala ya huku. Yani kwamba kesi ikiendeshwa yeye mtoto asiwe disturbed, kwa sababu tunaelewa mazingira ya mahakama na mapolisi, watu wazima wanaogopa kwenda kule mahakamani.
Akifungua mkutano huo, mwenyekiti wa kikao hicho Asha Abudu amesema kila mmoja ana wajibu wa kupinga vitendo hivyo ili kufikia kauli mbiu ya maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili inayosema ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto sasa basi.
Sote kwa umoja wetu tukisema kuwa sasa udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto, hata na watoto kwa maana watoto wa kike na watoto wa kiume, sasa basi natumai kwa nguvu zetu za pamoja tutaweza kuondosha huu udhalilishaji.
Nao baadhi ya washiriki wa mkutano huo wameiomba jamii kushirikiana kutokomeza vitendo hivyo pamoja na kuwepo kwa marekebisho ya baadhi ya sheria ya makosa hayo.
Katika kesi za miaka 15 kuendelea mbele, hilo hakuna ambalo wala nini. Ni kweli kuna hizo ni changamoto, ni kweli zipo, lakini nadhani kama ni wadau tuweze kukaa kule discuss, kwa sababu kesi nyingi hizi ambazo zinatokea hilo kuwa mtu tayari ni boyfriend wake, na kama ambavyo tunavyozungumza kuwa akisema tu yule kuna wengine anafika pale anasema hiyo siku hiyo hata mimi sijakuwepo. Ina maana kama ambapo sheria ya ushahidi kama ambavyo inavyoeleza katika kile kifungu cha 133 mabano 7 kwa ushahidi pekee wa mtoto. Sasa kama huyo victim ashasema sijafanya, nadhani inakuwa ni kazi rahisi Ya hakimu kuweza kusema hapo hapana kesi.
Muhanga, shahidi wa kwanza kwa lugha nyingine, hata kuwe na mashahidi 10 nyuma huko, sawa eh? Lakini kama watapingana na shahidi muhanga, ushahidi wa ule muhanga ndio unaosimama. Mahakama za rufaa juu ndio zinavyosema katika kesi mbalimbali kwamba ushahidi wa victim hata akiwa peke yake akisimama vizuri kwenye kesi, basi hiyo kesi itastendi mahakamani wala haina tatizo lolote. Lakini akikataa, hauna shahidi mwingine utakayempeleka kuja kuusimamisha ushahidi huo. Kwa hiyo bado hilo ni suala la kisheria, mahakama za rufaa zimeshaamua hivyo. Kwa hiyo ina maana bado kuna tatizo. Sasa akishakuja yeye akakataa mahakamani, nena anakataa mbele ya mahakama.
Unasema kama ni kuwajibishwa, wazazi wajibishwe na watoto wajibishwe, ikiwa baba ikiwa mama, kwa sababu wewe ndio mlinzi wa yule mtoto, wewe ndio mchunga uchunga wako. Kwa nini ulikuwa wapi wewe usichunga uchunga wako? Hata ule uchunga ukatoka ukenda unakokwenda, alafu mwisho wa siku anatiwa hatiani mtoto wa kiume, wewe unasema oh, kaonewa mwanangu. Na wewe ulikuwa wapi? Pengine wewe mtoto wako wa kiume unalala naye nyumba moja na mtoto wa kike anaingia mle mle mwako, wewe ulikuwa wapi?
Mkutano huo ni mwendelezo wa maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia uliowashirikisha wadau mbalimbali wa kupinga masuala ya udhalilishaji. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.